من الحميد المجيد الذي يعلم مصالح العباد، حتى إن الإنسان يسأل يوم القيامة كما جاء في الحديث عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، من حين أن الشارع حظر أشياء من الأكساب وأوعد من يقربها بالعذاب الأليم، كما قال تعالى في المعاملة الربوية: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. فكانت معرفة فقه المعاملات المالية الجائزة وغير جائزة والصحيحة وغير صحيحة مما لا بد منه لتحقق النجاح الدنيوي والأخروي، إذ على تلك المعرفة يترتب التعامل بالعدل واجتناب الظلم والفساد بين المجتمع. ولما كان بعض أحكام المعاملات تتغير بتغير عللها والمصالح التي أنيطت بها، أصبحت أحكام المعاملات تجمع بين الثبات والمرونة. فالأحكام التي جاءت الشريعة الإسلامية لتكون كالأساس في بناء المعاملات اتسمت بسمة الثبات، مثل التراضي في العقود والوفاء بها وحرمة الربا والغش والاحتكار. قال الله تعالى: إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. وقال تعالى: وأحل الله البيع وحرم الربا. وقال صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا. وقال صلى الله عليه وسلم: الجالب مرزوق والمحتكر ملعون. والأحكام التي تتعلق بالوسائل أو ثبتت باجتهاد مبني على العرف لا مانع من تغيرها عند تغير الوسائل والظروف والأعراف. فالنقود مثلا وسيلة لتقويم السلع، والأصل أنها من الذهب والفضة، ولكن السائد في معاملات الناس اليوم أن تكون بالأوراق المالية، فهي الرائجة في جميع البلاد حتى أصبحت كأنها هي الأصل في الثمنية، ويعتبرها عرف الناس كذلك، كما اعتبر العرف في العصر الأول الذهب والفضة المضروبين ثمن السلع. Miamala ya kipesa ya sasa. Hakika miamala ya kipesa ni katika jambo ambalo analihitajia mwanadamu katika maisha yake ya kidunia na kujiandaa kwake kwa ajili ya maisha ya akhera ya milele, kwa kwamba uchumi ndiyo mwiba mikuu wa maisha haya katika kila zama katika zama, na maisha haya ndiyo shamba la mavuno ya akhera. Kwa ajili ya hilo imekutana miamala ya kipesa na mashughulikio makubwa katika sheria ya Kiislamu ambayo imekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye kusifiwa, mwenye kutukuzwa, ambaye anajua maslahi ya waja. Hata ni kwamba mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama kama ilivyokuja katika hadithi kuhusu mali yake, ni kutoka wapi amechuma na katika ambalo ameitumia. Katika wakati wa kwamba mweka sheria ameharamisha vitu katika chumo na amemkamia ambaye anavikurubia kwa adhabu yenye kutiwa uchungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka katika muamala wa kiriba, ambao wanakula riba hawatasimama kutoka katika makaburi yao, ila kusimama kama anavyosimama ambaye anamkumba yeye shaitani kutokana na uenda wazimu.
Kukawa kujua fiqhi ya miamala ya kipesa yenye kujuzu na isiyojuzu na iliyo sahihi na isiyokuwa sahihi ni katika jambo ambalo hapana budi nalo kwa ajili ya kuhakikika kuokoka kwa kidunia na kwa kiakhera, kwa vile juu ya kujua huko kunapangika kuamiliana kwa uadilifu na kujiepusha na dhulma na uharibifu kati ya jamii. Na zamani ilipokuwa baadhi ya hukumu za miamala zinabadilika kwa kubadilika sababu zake na maslahi ambayo yamefungamanishwa na hukumu hizo, zimekuwa hukumu za miamala ni zenye kukusanya kati ya kuthibiti na kugeuka. Na hukumu ambazo imekuja sheria ya Kiislamu ili ziwe ni kama msingi katika jengo la miamala, zimejitia alama kwa alama ya kuthibiti, mfano wa kuridhiana katika akidi na kutekeleza akidi na uharamu wa riba na kuhadaa na kuficha bidhaa. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ila ikiwa ni biashara kutokana na kuridhiana kunakotokana na nyinyi. Na amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, enyi ambao wameamini tekelezeni akidi. Na amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, na ameihalalisha Mwenyezi Mungu bei na ameiharamisha riba. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kutuhadaa si katika sisi. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuleta bidhaa ni mwenye kuruzukiwa na mwenye kuficha bidhaa ni mwenye kulaaniwa. Na hukumu ambazo zinafungamana na sababu au zimethibiti kwa kujitahidi kwenye kujengwa juu ya ada, hapana kizuizi na kubadilika kwake wakati wa kubadilika sababu na mambo na ada. Fedha na dhahabu kwa mfano ni njia ya kuthaminiwa bidhaa, na asli ni kwamba hizo nakdi ni zenye kutokana na dhahabu na fedha, na lakini lenye kutawala katika miamala ya watu hivi leo ni kuwa ni kwa pesa za karatasi, na hizo ni zenye kutumika katika miji yote mpaka zikawakana kwamba hizo ndio asili katika thamani, na inazizingatia ada ya watu kama hivyo, kama ilivyozingatia ada katika zama za kwanza kuzingatia dhahabu na fedha zenye kupigwa chapa kuwa ndo thamani ya bidhaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni Ayubu Omar kutoka Kibaoni Singida. Kwa sasa ninatoka Singida